Cha wanadamu na shetani.
Wasamehe, wasamehe, wasamehe Baba, wasamehe. Wanaua watoto ili wapate mali, wanaweka misukule ili wapate mali, wanavaa pete ili wapate mali, wanalala makaburini ili wapate mali. Wako mbele zako wanalia Baba, wako mbele zako wanatubu leo, wako mbele zako wanalia Baba, wako mbele zako wanatubu leo.
Shetani kamchukua Yesu kamuweka kileleni. Shetani kamchukua Yesu kamuweka kwenye kinara cha juu, kamwambia ajitupe chini ikiwa mwana wa Mungu. Ikiwa Mungu amewatuma malaika wakuzingile, wala usijikwae, wala usijikwae. Shetani kamchukua Yesu mwana wa Mungu, kamwonyesha miliki zake zote. Kamwambia ukinisujudu nitakupa vyote. Kamwambia ukinisujudia nitakupa vyote. Yesu mwana wa Mungu akamjibu shetani. Yesu mwana wa Mungu akamjibu shetani, usimjaribu Mungu wako wewe shetani. Shetani aliposhindwa kwa Yesu mwana wa Mungu, akarudi duniani, akawashawishi wanadamu wa leo, akawapana mashamba, akawapana majumba, akawapana magari ya kifahari, wakamsaliti Mungu wao. Afrika,
Wasamehe, wasamehe, wasamehe Baba, wasamehe.
dunia yote wanaua,
Wanaua watoto ili wapate mali, wanaweka misukule ili wapate mali, wanavaa pete ili wapate mali, wanalala makaburini ili wapate mali.
wanaweka, wanavaa, wanalala, wako mbele,
Wako mbele zako wanalia Baba, wako mbele zako wanatubu leo, wako mbele zako wanalia Baba, wako mbele zako wanatubu leo.
wako mbele mbele mbele, wako mbele, wako mbele Baba. Shetani alipowapa wanadamu mali akaenda zake. Baada ya hapo, kwa muda mfupi akaja akarudi, akaja akawauliza wanadamu, mnayaonaje maisha toka nimewapatia mali? Nataka mniambie mnayaonaje? Wanadamu wakajibu kwamba maisha ni mazuri.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Akawaambia, sasa nilipowapa mali nimesahau kitu kimoja.
Jamani
Naomba tukutane katika kikao changu cha usiku.
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Naomba mje saa 8 za usiku, mje na sanda nyeusi na kitambaa chekundu, ili tuweze kujadiliana nije niwape sharti moja nililoliacha.
Jamani watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kundi langu la kushoto na kundi langu la kulia na kundi la mbele yangu.
Jamani watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Tunaanza na kundi la kushoto. Ili mali yako iendelee kudumu siku zote, inatakiwa baba yangu wewe ulale makaburini.
Jamani watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ulale makaburini siku zote, hakuna kulala sehemu nzuri.
Jamani
Na wewe mama yangu, ili maduka yako yaendelee kukaa na magari yako, lazima utembee na mtoto wako wa kiume ili uweze kupata mali na mali iweze kudumu.
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jamani
Tazama, Tazama watumishi nimewamwaga huko duniani ambao nimewapa na nguvu, wanajiita wenyewe wana nguvu za upako. Mimi kama Lucifer ndo niliowapa nguvu hizo, wanaombea watu wanapona. Ni mimi mwenyewe najiita Lucifer au shetani. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mko mbele yangu, naomba muweze kunisikiliza ili mali zenu zidumu. Na wewe baba yangu, lazima umweke baba yako ndani, utakuwa unatoa kafara. Huyu lazima umuue akae ndani, na hicho chumba hakuna kufungua. Utakuwa unaingia wewe mwenyewe katika familia yako, hakuna mtu yoyote aweze kuingia katika hicho chumba. Naomba uzingatie masharti hayo.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Watu wa Mungu jamani,
Jamani, watu wangu,
watu wangu,
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
jamani, watu
Jamani, watu wangu,
wamemsahau Mungu,
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
wanamwabudu shetani, watu hao wanaangamia, watu wangu wamekosa maarifa ya kiroho.
Jamani, watu wangu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jamani, watu wangu,
Watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu wanaangamia,
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jamani, watu wangu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
wamemsahau Mungu.
Jamani, watu wangu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Watu wangu, maarifa ya Roho Mtakatifu.
Jamani, watu wangu,
Watu wangu wanaangamia, maarifa ya kiroho.
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jamani, watu wangu,